Chionda wa Chionda, tulisema tutarudi kwenye part 2.
Ndiyo Grand Matuta, ndiyo.
Chifu Chionda wa makabila 120
Ndiyo mkuu wa hekalu la Mpite Suti.
tukaongeza na kabila moja. Sasa mwangalie na huyu wa pili ambaye anasema ya kwamba pia anatumia majivu. Moto unapoungua tunapata majivu. Anatumia na mate. Mate haya na majivu yanaweza kusaidia kumuondoa mtu kwenye vizuizi,
Vizingo.
kwenye mizigo, kwenye laana, kwenye mikosi, uchawi. Sasa huyu kwa sababu ni saizi yako, hebu nikukabidhi mambo yote haya kwa niaba ya Pan-Africanism na fikra huru za Mwafrika. Yote ni kujifunza, msitukane. Mkitukana maana yake mmeshindwa.
Umeshindwa.
Mkituambia ya kwamba imeandikwa, maana yake hamjui aliyeandika ni nani. Sisi tunaita mapokeo. Tujadiliane kwenye fikra huru, tusitukanane, tujibiane hoja kwa ustaarabu. Mambo mnayoyafanya haya, muda wenu umekwisha. Muda umekwisha, Chionda.
Muda umekwisha.
Hebu niambie, kwenye vitabu ambavyo umesoma, sisi tunaita vitabu kwa sababu Mungu hakuandika kitabu chochote.
Hana kitabu Mungu.
Mungu hana kitabu wala hakuanzisha dini yoyote.
Kitabu cha ulimwengu ni asili ilivyo.
Ni sawasawa na wewe leo utengeneze kitabu chako tukakiita jina, historia yako ikabaki, kumbukumbu zako zikakumbukwa. Hebu tueleze kuhusiana na historia ya majivu, mwanzilishi mkubwa ni nani na kulikuwa na maana gani? Tumjibu huyu kijana wa pili huyu ambaye anasema majivu yana uwezo wa kukuondoa kwenye negative energy, kwenye frequency mbaya, wachawi, laana, mikosi, majivu haya na sio jina la bwana wao. Hebu tueleze kidogo. Karibu Otep.
Oh, amen, amen. Grand Matuta, swali lako ni muhimu sana kwa wana wa ulimwengu. Majivu walikuwa wanatumia mababu zetu katika tambiko zao, katika ibada zao, katika kufikisha matatizo yao kwa ulimwengu kwenye dimension ya kidunia pamoja na mapokeo ya mababu. Lakini sasa naona watu wa upande wa pili ambao wamepokea imani, watu wa dini,
Watu wa dini, na sio kila aina ya dini.
sio kila aina ya dini. Dini ziko tofauti tofauti, ila kuna hii dini iliyotokana na mtu aliyozaliwa Mashariki ya Kati, akabebwa akapelekwa Vatican, akapelekwa London pamoja na New York, ndio watu wake wanabadilisha mifumo. Sasa zamani mambo kama hayo walikuwa wanaita ushirikina. Ukiongelea majivu, chumvi ya mawe na mate, kuchukua kuweka kwenye maji kwenda kuoga ili kutoa mikosi na nuksi, unaitwa wewe mshirikina. Ukienda kuchimba mzizi wa mbaazi kunywa, tumbo linakuuma litulie, utaitwa mshirikina. Lakini sasa ndugu zetu naona wanarudi nyumbani, ila tunawapokea, tunawakaribisha.
Tuwapokee.
Wanarudi nyumbani kufuata asili ambayo siku zote mimi na Grand Matuta ndio tulikuwa tunaongea kwamba asili ina nguvu kuliko mapokeo. Sasa tuliokuwa tunaongea yanatimia mbele ya macho yetu kabla hatujafumba macho haya.
Amen.
Na kweli ushahidi tunaondoka nao. Jamaa anasema anajiita prophet. Sijajua prophet nani jina lake kidogo. Prophet Anthony sijui. Anasema ya kwamba anawaambia watu wake tumieni majivu na chumvi. Majivu aina yoyote, hata karatasi ukinachoma unaweka kwenye ndoo, unachukua chumvi ya mawe, unakwenda kuoga ndani ya siku 7, unaondoa nuksi na mikosi. Kama umevishwa uchawi wote, uchawi utakuwa umekufa.
Nini maana ya siku saba?
Siku 7 ni namba hizi, ni namba za
Luns code.
Loans code. Hii ni code.
Tukienda kwenye chakra, kwenye Luns code, labda nielezee kidogo. Namba 7 ni namba ambayo inaunganisha dimension 7. Ile ya mwisho inaitwa Nibiru. Kabla ya kufika Nibiru kuna dimension 7, ndio maana unaambiwa mbingu 7. Sio mbingu moja, mbingu 7. Kabla hujafika mbingu ya mwisho Nibiru, utapita mbingu 7. Maana yake utakutana na viumbe wa kila namna, mpaka hao wenzetu hawa wa Anunnaki. Yes.
Anunnaki na Igigi.
Igigi. Wako mbingu 7. Kwa hiyo ina maana siku 7 ni lazima ufanye maombi ya siku 7 ili uunganishe mbingu 7.
Mbingu ya 7.
Sio mbingu hii wala sio Mungu huyu, maana yake unaunganisha miungu 7.
Ndio moja. Moja. Kila mungu kwenye dimension ya juu.
Asante, tuendelee Chief Chionda.
Sasa Matuta, watu hao wamerudi kwetu kwa sababu mafundisho ya imani yao yanaonyesha kwamba wao wanaamini kutumia damu na mwili wa Bwana.
Naam. Naam.
Lakini sasa wametoka kutumia damu na mwili wa Bwana na imani ya Kristo wameweka pembeni. Sasa hivi wanatumia imani za kina Chionda na Matuta.
Naam.
Naona ndio zinawafaa. Tunawakaribisha bila shaka, lakini msije mkagombana wenyewe kwa wenyewe. Maana kuna wengine nasoma comment wanasema jina la Bwana lanitosha. Wengine washamuita Bwana Prophet mshirikina. Lakini waambie kwamba ushirikina, kila mmoja duniani ni mshirikina. Huwezi kufanya anashirikisha kitu namna fulani.
Anashirikisha.
Ili mpate mtoto lazima umshirikishe mkeo.
Sawa.
Ili upate gari lazima umshirikishe muuzaji.
Kwa mfano hapo hapo leo pamoto sana.
Ndio Matuta.
Wanasema inawezekana ukapata mtoto bila kutumia njia sahihi. Unaweza kupata kazi hata kama hujasoma. Unaweza kupata pesa hata kama hutafuti pesa.
Utafuti pesa.
Na haya ndio maisha ya aina ya maisha ya Waafrika wengi wanaoyatazama, kupata vitu vya bure, kwamba huna kazi, ukiomba utaombewa, utapata kazi, na anayekuombea anatafuta, anachukua sadaka yako, naye yuko kwenye kazi yake.
Unapata. Kwenye kazi yake.
Huna mtoto, utapata mtoto hata kama wewe huna mume.
Huna mume.
Sasa haya yanawezekana vipi? Twende tumalizie kwenye fikra huru na Pan-Africanism.
Haiwezekani. Ndio mas.
Hotepu.
Amen. Tunasema hivi, mmefanya vizuri wachungaji, maprofeti na mitume na manabii na makuhani.
Na mitume pia, na manabii na makuhani.
Mimi najua makuhani wote ni waganga. Asili ya kuhani, kuhani ni mganga. Kuhani ni wapiga ramli, waonaji. Wenyewe wazungu wanaoita the sorcerers.
Hapo hapo leo pamoto nataka niulize baadhi ya maswali. Kwa nini Waafrika wengi, tukiacha maanake hatumjibu mtu mmoja, tunataka tujibu jumuiya ijue.
Watu jumuiya ijue.
Waafrika wengi, kwanza tukianza kwenye religion, dini, tunaona pia kuna mitafakaruko. Si umesikia juzi juzi hii
Nilimsikia bwana mmoja wa hapo kati.
wala hakuna haja ya kutaja, wanasuguana alafu wanagwajilana kwenye lugha za kisasa.
Za kisasa.
Tunaangalia kwa nini mnagombana, Mungu mmoja, kwa nini mnagombania huyu Mungu mmoja? Inawezekana kuna baadhi ya dini au imani ni feki, lakini pia zimeingilia baadhi ya tawala na mamlaka fulani na ziko kwenye mpango maalum wa kutengeneza. Mimi najua dini ni brainwasher, mpango wa watu.
Ndio, ni mpango wa watu.
Sasa tukiangalia baadhi ya imani hapa hapa, tukiangalia baadhi ya dini, baadhi ya matendo yanayofanyika, unaona kabisa si sawa sawa. Chionda, haiwezekani mshindwe kutufundisha udongo wa kisopwa unafanya nini, ila tukiuleta kwenu udongo wa kisopwa utatufungulia biashara. Chionda, hebu tueleze tu, hii ni biashara au kweli kuna kumuona Mungu? Na Mungu gani anayekaa kwenye mchanga? Mungu gani anayekaa kwenye chumvi? Hii ni miungu, sio Mungu. Sawa sawa.
Chumvi ni miungu.
Chumvi ni miungu, udongo ni miungu, maji ni miungu.
Maji ni miungu.
Mungu gani mmoja anaweza kugawanywa sehemu moja ambayo ukiitumia udongo wa kisopwa kule ambako tunaona kila siku watu wanachukua udongo unarundikwa sehemu mkaoge kwa robo kilo, udongo unakwenda Israeli ambako leo wanapigana, wanavita.
Watu wanauziwa kwa robo kilo. Israeli yenyewe kuna vita.
Hebu tumalize kabla hatujamjibu huyu, tumalize hitimisho, waeleze wana wa Pan-Africanism na fikra huru za Muafrika ili wajue ya kwamba haya mambo si sahihi, ni feki. Wanarudije Afrika?
Warudi Afrika kwa sababu kama wanavyosema master, haya mambo ni feki, kwa sababu ndio maana Martin Luther mwaka 1517 akaandika malalamiko 99 katika mlango wa St. Peter Basilica pale Vatican kwamba kanisa la Roma linaleta mchanganyiko, linasamehe dhambi wakati msamehaji dhambi ni mmoja, muumbaji wa vyote. Akatoka akaanzisha Lutheran Church.
Lutheran Church,
George mfalme wa England akaona Waroma wanafaidi, naye akaanzisha Anglican Church.
Anglican Church.
Wa Marekani wakaanzisha Metropolitan Church, wengine Mormon Church, wengine wanaita Ministries.
Hapo hapo Nataka tumalize kwenye utamu weka. Kwa mfano Martin Luther alipoanzisha Lutheran Church, kwa nini hakuita Jesus Church akaita jina lake Lutheran Church? Maana yake lilikuwa ni kanisa lake au lilikuwa ni kanisa la Mungu? Kwa nini hakuita God Church?
Hili ni kanisa la mtu, jengo la mtu. Yani tunaita sekti, kitengo cha watu. Unapoongelea Roman Catholic unaongelea Italy. Unapoongelea Anglican unazungumzia England.
Wacha nimnyang'anye maiki. Namjua Chionda wa Chionda, akiamua kuyamwaga atayamwaga. Hotepu wana wa Afrika. Hii ni Pan Africanism, kipindi kinaitwa Fikra Huru. Tukutane tena kwenye 1 na 2. Thank you. Asante. Hotep.
Amen ra, amen ra, master.